Wazazi, ili tupate wanafunzi ambao wanafanya vizuri. Mwanafunzi anayefundishika ni yule mwanafunzi ambaye ana tabia njema, mwanafunzi ambaye saikolojia yuko vizuri. Kwa hiyo wazazi tuweze kushirikiana na walimu katika malezi ya watoto wetu. Kama tunavyofahamu sasa hivi kuna wimbi kubwa la watoto ambao wananyanyasika kijinsia, wanalawitiwa, lakini nani wa kuweza kutokomeza hiyo tabia? Ni sisi wazazi kwa kushirikiana na nani? Na walimu.
Tumeweza kumudu stadi za KKK, yaani kusoma, kuandika na kuhesabu. Tumeweza kumudu lugha ya kufundishia na kujifunzia ambayo hapa kwetu shuleni ni lugha ya Kiingereza. Tumepata elimu ya msingi ambayo imekusudiwa na Wizara ya Elimu ambayo imetuwezesha kujitambua, kukuza uwezo wetu wa kufikiri na kumudu changamoto mbalimbali za kimaisha. Penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Yafuatayo ni baadhi ya changamoto tulizokumbana nazo: upungufu wa vitabu vya kufundishia na kujifunzia, upungufu wa vifaa vya michezo na kupelekea kutoshiriki kikamilifu kwenye michezo kama vile UMITASHUMTA.
Lengo letu ni ili kumwandaa mtoto katika yeye kujiamini mwenyewe na kufanya vizuri katika masomo yake, tofauti na wengine wanafundisha watoto wanakuwa wamekariri, lakini wakiambiwa implement katika vitendo wanashindwa. Kwa hiyo tumejikita kuweka watoto wetu kile ambacho serikali imekusudia waweze kufanyia katika maisha yao ya kawaida.
Tunapaswa kuweka mpango mzuri, kuweka vipaumbele, kutayarisha mchakato, kuweka bidii, kuweka maarifa, kuweka utafiti na ubunifu na mshikamano na kujitoa, ili tuweze kukamilisha changamoto hizi ambazo zinatukabili katika shule yetu.